Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly pale Cairo nchini Misri, wakienda kupepetuana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba anahitaji kupata ushindi wa kuanzia mabao mawili ili kuweza kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mnyama Simba katika mchezo wa mkondo wa kwanza alipoteza kwa bao 1-0, na historia inaonyesha Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly wamekutana mara saba. Katika mara saba Al Ahly ameshinda mara tatu, mnyama Simba akishinda mara mbili, sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo Simba anakwenda pale nchini Misri kwenda kumalizia dakika 90, lakini dakika 90 ambazo zitakuwa na jasho na umwagaji wa damu, ambapo kwa upande mwingine mnyama Simba atakwenda kupambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba anamvua ubingwa Al Ahly katika mechi ambayo kwa upande mwingine inakwenda kuvikutanisha vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Al Ahly pale nchini Misri? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu dua lako ni muhimu, utakaloenda kukisema basi Mwenyezi Mungu atakwenda kukisikia na kuweza kukutimizia hitaji lako. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba ni kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinatarajia kuondoka nchini Tanzania alfajiri ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, na kikosi hiko kitaondoka na msafara wa wachezaji 23, na wachezaji hao wameweza kuwekwa hadharani ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ambao Simba wanakwenda kusafiri nao ni magolikipa watatu, yani golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Rakiledi, golikipa namba 2 ni Ali Salim Katoro, golikipa namba 3 ni Hussein Abeli. Hao ndio magolikipa watatu wa Simba ambao wamechaguliwa kusafiri kuelekea pale katika nchi ya Misri. Kwa upande wa defenders ama mabeki, basi fahamu klabu ya soka ya Simba imeweza kuondoka na mabeki 8. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, Israeli Patrick Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein Shabalala, Henoki Inonga, Baka Varane, Che Malone Fondoh, Kennedy Juma na Hussein Kaz. Hao ni mabeki wa klabu ya soka ya Simba ambao wanakwenda kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la midfielders, viungo wakabaji, viungo washambuliaji, klabu ya soka ya Simba inaondoka na wachezaji 9. Na wachezaji hawa ni mchezaji Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yasin Selemba, Abdalla Hamis, Saido Ntibazonkiza, Will Esomba Onana, Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. Lakini eneo la ushambuliaji, klabu ya soka ya Simba inaondoka na washambuliaji watatu. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji wa kwanza ni Fredi Michael Koublan, mshambuliaji wa pili ni mchezaji Pa Omari Jobe, na mshambuliaji wa tatu ambaye Simba wanakwenda naye pale nchini Misri ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 23 wa Simba ambao wanaelekea pale nchini Misri kwa kazi moja tu ya kwenda kumvua ubingwa Al Ahly. E bwana, kwa kikosi hiki ambacho Simba wameweza kuondoka nacho, kama ni Mtanzania unao nafasi ya kwenda eneo la kucomment na kutuambia first 11 ya Simba, unatamani Simba wapangaje kikosi chao pale nchini Misri ili waweze kuibuka na ushindi. Share nasi maoni hapo katika eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako kuanzia golikipa anayestahili kudaka mpaka mchezaji wa 11. Kwa hiyo dondosha maoni na sisi tutakuja kusoma maoni yako.